Kwa mujibu wa watu wanasema walikuwa wanakubaliana, walikuwepo GEST wanafanya mapenzi, ndo hicho kitendo kikatokea huko.
Basi wengine tukabakia, tukabidi tuangalie nini. Kuonekana ndani kuna dada mmoja yuko kitandani kalala. Haja kubwa imetapaka kitandani.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Ilivyotokea hapa, yani tumesikia tu kelele kama mtu ameua kule ndani, walikuwa na mchati, alikuwa nafua akaanza kumnyonga, kumnyonga hivi, alipojinyea sasa, kujinyea sasa ile anasimamia GEST ndio akasikia harufu ya mavi. Kusikia harufu ya mavi hivi ndio akashtuka. Sasa hivyo shtuka hivi kwenda kuchungulia hivi, akakuta mdada wa watu amejilaza. Sasa kujilaza ndio wakaanza kusema huyo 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 huyo. Akatoka na boxer ya jamaa. Kutoka na boxer ya jamaa ndio tukaanza kumfuatilia. Kumfuatilia tukamkamatia wapi? Mnara Mwenge. Ndio hapo kufuatilia kwenye tukio hapo. Ndio akachukuliwa. Huyo jamaa huyo kabla ya hapo alikuja asubuhi. Walisimama hapa hivi. Hapo kwenye mlango nilikuwa nafanya usafi. Baada ya kufanya usafi nikamwambia, je, sasa kama mnasimama mlango mnafanya usafi, si muingie GEST kule ndani mkamalizane. Akaniambia basi sorry, naomba nipite. Alipoingia pale ndani ndio nikawapisha wakapita wakaingia ndani. Sasa alipoingia ndani sasa sikujua maendeleo lilivyotokea kule ndani. Ndio ilikuwa ni hivyo. Hajapigwa kisu. Naona atakuwa labda ni ile jamaa ambao walikuwa naye, kitendo cha kuwa naye kule ndani sijajua amefanyaje, amemfanyaje. Sikujua.
Inaonekana kama amemnyonga au
Inaonekana kama labda amemnyonga. Baada ya polisi kuja hapa, alipokuja polisi hapa ndio wakaangalia ile tukio, walipomwangalia sio yuko salama. Yaani amekuwa amepoteza maisha. Kwa hiyo wakambeba, wakampandisha kwenye gari, si wakaondoka.
Hapa hapa au ni
Yaani mwanamke ndo anajiuza kila siku. Na mwenye, yani na mzoefu humu hii bar. Na kila siku anajiuzaga hapa.
Naitwa Pascal God Bless. Yaani tukio lilitokea, mimi niko nimekaa kule na kula zangu maji yangu ile, nikashangaa watu wamejaa wengi. Nasema nini tena hii? Ngoja tuangalie huku hivi. Kufika hapa hivi naambiwa kuna mtu kafariki. Kufariki tukakaa hapa hivi tukasubiria wale maaskari wakaja wakachukua mwili wakapandisha wakapeleka Central. Anajiuza hapa hivi. Alikimbia, akatoka nje akakimbia alikiwa uchi kabisa. Chwa mnyama akakimbia wakakumshika huko.
Mimi naitwa Kiu. Matukio yanayotokea Arusha ni mengi sana, ila kwa sababu serikali ipo itafanya kazi yake. Na kama hilo tukio lililofanyika, ameshashikwa muhusika, kwa hiyo chombo cha dola kitashughulika na huyo mtu.
Okay, kuna taarifa kwamba huyu
Sisi tunaishi kwa kushirikiana. Kwa sababu tunaishi kwa kushirikiana na tunapendana, ndo maana raia huru alimfuata na kumshika.
Inaonekana kama kuna namna fulani hivi. Swali ofisa. Walishindwana shindwana, ikatokea akamnyonga, baadaye huyo mwanaume baada ya kufanya hicho kitendo akakimbia kabisa.
Au watu inawezekana ni watu ambao wanajuana, sio kirahisi mtu kumnyonga mtu. Huwezi katokea from nowhere mtu akamnyonga mtu. Kwa hiyo ina maana lazima tu kuna namna fulani wanajuana, ndo maana ikatokea issue kama hiyo. Kuhusiana na hili tukio sijaliona, bali nimesikia watu wakiongea, kuna moja mbili tatu, kuna mwanamke kanyongwa nini. Nikasema hebu hata nimuone tu mwanamke sura yake.
Naitwa Mpemba. Naitwa Mpemba. Nilikuwa nimekaa hapa pembeni hapa. Naona tu mtu katoka pensi, yuko kifua wazi. Alafu mguu mmoja kavaa raba.
Watu wanasema mwizi kaua kaua. Akatoka akaanza kukimbia huko nyuma, tukamkimbiza na toyo wengine amkimbiza miguu, akapita kona pale, akaruka nyumba watu, akaingia Arusha Live, akashuka chini. Toyo wakaenda kufuatilia, wengine tukabaki hapo tunaangalia nini, kafanyaje? Basi wengine tukabaki hapo, tukabidi tuangalie nini. Kuonekana ndani kuna dada mmoja yuko kitandani kalala, haja kubwa imetapaka kitandani. Hali yake hatuko naye kijumla, ni hatuko naye katika dunia. Ni kama kanyongwa au labda kama sio kunyongwa, labda katoka kaingiliwa katika barabara ambayo sio sahihi. Ndio ni mtu ambaye anafanya biashara, ni kama wanawake wanafanya biashara, lakini inasemekana before alikuwa anakulaga unga kabla yote haya. Kwa ni watu ambao wanafanya biashara katika maeneo haya. Usimamizi tu pia katika viongozi wetu waangalie hili swala, maana wanawake sasa hivi wamekithiri mpaka mchana wanajuza. Sio asubuhi, sio mchana, sio jioni. Acha ni usiku, lakini sasa hivi ni muda wote. Ametoka na penzi, akatoka na boxer, kavaa boxer kifua wazi, mguu mmoja amevaa viatu. Maana yake ile ni hofu imemtanda. Alipotoka hapa akatukana tu, akaanza kukimbia.
Asante, mimi naitwa Alex. Kweli kwenye tukio mimi sikuwepo, ila aliyefanyiwa hicho kitendo mimi namjua. Huyo sister alikuwa ni sister yangu mzuri tu, alikuwa ananinunuliaga labda msosi nini namfahamu nini. Alikuwa anafanya biashara kwenye huu mtaa. Alifanya biashara kwenye huu mtaa, bahati mbaya ndo akakutana na huyo mtu akamfanyia hicho kitendo. Na hicho kitendo kwa haya maeneo hakionekani kwamba ni kizito kwa sababu ya mazoea, watu hivyo vitendo hapa wameshavizoea, hawachukulii hilo jambo kwa uzito. Kweli huyu jamaa alikuwa anakimbia anaelekea huko maeneo makumbusho. Alipokuwa anaelekea maeneo ya makumbusho huko, dereva tondo akamfukuza akamkamata. Lakini nawashukuru sana dereva tondo amemkamata huyo mtu. Alifariki akiwa chumbani, walikuwa kwa mujibu, lakini mimi sikuwepo kwenye story, kwa mujibu watu wanaisema, mimi namfahamu alifanywa hicho kitendo. Kwa mujibu wa watu wanaisema, walikuwa wanakubaliana, alikuwepo guest, wanafanya mapenzi, ndo hicho kitendo kikatokea huko.
Nimeshikilia mkononi kitu kinaitwa Nifo Miracle Chai. Nifo Miracle Chai inafanya vizuri sana, lakini cha ajabu tunaiuza Marekani kuliko hapa Tanzania. Kule nchini Marekani kuna daktari wetu mmoja ambaye yeye ni msambazaji wa bidhaa zetu. Amekuwa akihudumia wagonjwa wake wengi wa sukari, presha, mifupa, sumu mwilini kwa kutumia Miracle Chai yetu. Kuna wengi wanaumwa migongo, ametibu nayo watu kule Marekani. Na cha ajabu sasa, alimuuzia mdau kutoka kule Dodoma, alinunua Marekani makopo 4, akapakia kwenye DHL zikaja, kalipa a lot of money, kalipa hela nyingi, na hapa wakati inapatikana hapa Tanzania. Nilipomfikia anasoma ingredient ni za Bongo. Anasoma kuna mlonge, kuna sijui antimisia, kuna mchaichai, kuna iliki, zote zimemzunguka. Na mbaya zaidi inazalishwa Tanzania, inakwenda kuuzwa Marekani. Yeye ameingia kwenye mtandao, amekuta inauzwa Marekani, ameangalia zile faida, ameagiza. Na yule wa Marekani wala hakufanya hiana. Yes, anauza bana, anakataje hela sasa? Kwa hiyo akamuuzia na ikamrudia hapa Tanzania. Kwa hiyo tukubaliane na vya kwetu kwanza. Una shida ya sumu mwilini, una sukari, una pressure, mifupa inakuuma. Yaani hii ni mkombozi wa maradhi ulionayo kwenye mwili wako. Inatibu vidonda vya tumbo kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo mwenye shida ya vidonda vya tumbo, tumia Miracle Chai, utaniambia ulichokiona. Hii imesaidia watu, wamepata watoto ambao walikuwa wanaambiwa kwamba mirija imeziba, hawezi kubeba mimba, lakini ametumia makopo 4 ya Miracle Chai na watoto wanazaliwa wengi tu wa kutosha. Sio kingine, Nifo Miracle Chai. Inatengenezwa na vitu ambavyo vinalimwa hapa hapa Bongo: avocado, mlonge, majani ya chai, ile mchai chai, lakini pia kuna iliki. Kwa hiyo kwanza ukiinywa ni kama maji, haina testi yoyote. Ukinywa mdomoni unatamani uendelee kunywa, lakini zaidi na zaidi inaleta kiu kweli kweli. Kama hunywi maji, kunywa Miracle Chai utaniambia. Thank you very much. Karibu kuwa wakala wetu, lakini pia wewe unaye tamani kuuza, tupigie, tunakuletea dukani kwako, unauza reja reja, tunakuuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Hili kwa pamoja sio ajabu likakupa faida kuanzia 3,000 mpaka 5,000.
Thank you very much.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.